Jiandae sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika tena katika kanisa langu hili la Diocese ya Mara nilipolelewa na kubarikiwa sana. Lakini vile vile naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii niliyopewa na viongozi wa kanisa kusimama mbele yenu kusema machache. Jina langu naitwa Jackson Msome, ni lay canon wa kanisa letu hili la Anglikana. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba niliwekwa wakfu katika kanisa hili mwaka 2013 na Mhashamu Baba Askofu kwa sasa mstaafu Omindo Dea. Nilikuwa hapa Musoma kwa miaka mitatu. Nilijaliwa pia kuwa mmoja wa walezi wa kwaya yetu ya Uamsho. Hawa Uamsho hawa huwa nawaambia nilikuwa mlezi, lakini anawaambia wewe ni mlezi wa kudumu. Haleluya. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake, katika kipindi hicho nilijaliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kwa sasa nilijaliwa kustaafu salama utumishi wa umma. Ninapatikana Dodoma, kanisa la St. John Parish ya Mbwanga. Amen. Lakini ukinikosa kule Dodoma, unanipata Tabora, Parish ya Goweko. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuwasalimu na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nafurahi kuwaona mkiwa salama na kazi ya Mungu ikiendelea. Kwa kweli nimefurahi sana kukutana nanyi. Niliwaaga kule Dodoma kwamba nakwenda Musoma kuwasalimu wenzangu. Kweli Bwana asifiwe sana kujaliwa tena nafasi hii. Sasa naomba mpokee salamu za upendo kutoka kwa mchungaji Daniel Mazengo, kwa viongozi wa kanisa, lakini vile vile kutoka kwa waumini wote wa kanisa la St. John Mbwanga Dodoma, wanawasalimu sana. Lakini vile vile hawakunituma salamu tu, wamenituma pia na shukurani. Naomba mpokee wote, tukianzia Mhashamu Baba Askofu George Okoth, sabini wetu, wazee wa kanisa na waumini kwa ujumla, kwa kuwapa kibali na kuwaruhusu kwaya ya Uamsho kututembelea Dodoma kwa wiki nzima. Asanteni sana. Katika muda huo wa wiki moja walitubariki sana, walifanya kazi Ya Mungu kikweli kweli. Tulituma salamu za shukrani kwa njia ya simu, kwa njia ya meseji, lakini viongozi na waumini wakasema haitoshi, lazima mjumbe wa huko aende akaseme kwa kinywa chake. Mnapokea shukrani hizo? Asante sana. Kwaya ya Uamsho iliposema inakuja kufanya ziara ya juma zima, kwanza tulishtuka, juma zima hivi tutawapangia ratiba gani? Lakini baadaye tukawaomba wenyewe watutumie ratiba, wakaileta ratiba. Kazi yetu ilikuwa moja tu, kuifanikisha ratiba waliotuletea. Tukajikuta siku 7 zimeisha, tukashangaa zimeisha haraka, tukatamani ziongezwe nyingine. Uamsho safi. Kilichotokea baada ya Uamsho kuondoka, kanisa kupitia uongozi wa kanisa tulikaa na kufanya tathmini, tumejifunza nini kutoka kwaya ya Uamsho. Kwa kweli tulifanya mazungumzo mazuri, tukaona ni wapi tulipopungukiwa, ni wapi kupitia Uamsho tujiimarishe. Naomba kusema kwamba kwaya zile za kanisa lile ziko tatu, zilivyokuwa kabla ya Uamsho sivyo zilivyo sasa baada ya ziara ya Uamsho. Tumepiga hatua kubwa ya utumishi wa Bwana wetu. Basi kwa upendo mkubwa tunaomba kuwakaribisha wote, yeyote atakayepata nafasi ya kutembelea Dodoma, karibuni sana, mnakaribishwa kwa mikono miwili. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki.
Asante sana. Makofi kwa Lay Canon. Asante sana, barikiwe sana mtumishi. Haleluya. Kwa kweli Lay Canon Jackson, tunakushukuru sana. Ulezi wako kama walivyokuambia vijana kwamba uwe wa kudumu, na napenda walezi wote wawe wa kudumu, sio kwamba amehama alafu nasema imeishia hapa. Wawalee mpaka mwisho wao. Lay Canon Msome alipokuwa Bukoba, kwaya ya Uamsho nakumbuka ilienda. Lay Canon Msome alipoenda Dodoma, kwaya ya Uamsho imemfuata. Bwana Yesu asifiwe. Basi Lay Canon Msome, huu rafiki usiishe na ulezi huu usiishe. Hiyo ni moja ya kumtumikia Kristo. Unaweza ukashindwa kusimama kuimba na kucheza. Mfano mimi nimezeeka, siwezi nikarukaruka, lakini ninaweza nikaimba kwa namna kama Msome anavyoimba. Kwa hiyo na sisi kanisa kuu tuombe, upeleke salamu nyingi sana kwa Baba Askofu Chilongani, na upeleke salamu nyingi sana kwa Mchungaji Mazengo na kwa wazee wa kanisa na kwa kwaya zote. Basi ikiwapendeza, Christmas tupate kwaya mojawapo kutoka Dodoma. Christmas ya mwaka huu tupate kwaya mojawapo kutoka Dodoma kama itawapendeza. Tuendelee kudumisha urafiki wetu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asante sana. Tuendelee kumwombea Serafina